Kwanza kabisa hongereni na maandalizi na msimu wa ligi tumeona umeanza. Binafsi umeupokeaje na unahisi ni msimu wa aina gani kwako?
Tunamshukuru Mungu mpaka sasa tumecheza michezo kadhaa na hatujapoteza na hatujaruhusu goli. Kwa upande wangu nimejiandaa poa sana msimu na nataka niwe bora zaidi ya msimu uliopita, kwa hiyo tuzidi kumwomba Mungu inshallah.
Unahisi unaweza kuwa ni msimu mgumu tofauti na uliopita?
Ya, kwa sababu timu nyingi zimebadilika sasa hivi. Kwa hata ukiangalia kwenye msimamo wa ligi mpaka muda huu inaongoza timu ambayo yaani watu hawajaifikiria kabisa. Kwa hiyo ligi imekuwa sasa hivi, kila timu inafanya vizuri.
Okay. Tumekuwa tukikuona ukicheza nafasi mbalimbali ndani ya timu C Yanga, lakini vile vile hata timu ya taifa. Kwako ni rahisi ama ngumu kiasi gani?
Mimi kikubwa wanafuata majukumu ya mwalimu, sababu mwalimu ndo kama bosi wangu. Kwa hiyo anapokuambia anataka ufanye kitu fulani, unatakiwa ndo ukafanye. Hutakiwi kupinga hata kama hicho kitu unakuta labda kwa muda huo hukitaki, ila lazima uende ukakitekeleze. Kwa sababu bosi ameshakwambia uende ukafanyaje, ukakifanye.
Okay. Umekuwa na mwendelezo mzuri wa ubora ama kiwango tunasema tangu umefahamika zaidi katika timu ya vijana chini ya miaka 17 mpaka hivi sasa. Kwako binafsi ni changamoto gani ambazo unakuwa unazipitia katika kujiboresha kila siku?
Changamoto napitia endapo napokutana na mpinzani ambaye ni bora zaidi yangu. Kwa hiyo inakuwa inanifanya nishindwe kwa yani nisirelax, kwa sababu najua kuna mtu ana quality zaidi yangu, nijifunze kupitia hili niwe bora zaidi ili niweze kupata nafasi ya kucheza.
Alianza Lomalisa na hivi sasa Chadrack Boka. Kuna kitu chochote unajifunza kutoka kwao na ni kipi hasa?
Ya, najifunza Lomalisa kwa kitu nimejifunza pia. Boka mpaka sasa anacheza na performance vizuri tu, anacheza vizuri, anaisaidia timu. Pia kuna vitu pia najifunza kupitia yeye naona. Kwa hiyo na imani natakuwa bora zaidi.
Tunaingia katika mchezo wa dabi ambao hivi sasa tunaweza tukasema mna siku ya pili hivi sasa mmeanza maandalizi kwa ajili ya mchezo huo. Binafsi kwako unautazamaje mchezo dhidi ya Simba?
Ni mechi kubwa sana hii, kwa sababu dabi ni dabi siku zote. Na ukiangalia hata nchi ya Tanzania siku hiyo ambayo watu wengi watakuwa na concentration ya huo mchezo kuangalia, hata mtu wa vijijini awe wapi, mwingine asipoangalia atasikiliza. Kwa hiyo ni mchezo ambao umebeba hisia za Watanzania kiujumla, kwa hiyo itakuwa ni mechi kubwa zaidi.
Unajiandaje kisaikolojia na kiakili kuelekea katika mchezo kama huu?
Ni kujiandaa tu na mentality ya ushindi, kwa sababu unachokiwaza ndicho kinachokuwa. Unachokiomba ndio unachopewa na Mwenyezi Mungu. Otherwise Mungu ana mipango yake.
Okay.
Yeah.
Bwana, winga gani ambaye ukiwa unaenda kukutana naye unasema leo kinaenda kuwaka, kazi ipo?
Hiyo inatokea, kuna siku unaweza ukawa umeamka vibaya kutana na winga yoyote akakusumbua. Kwa hiyo siwezi kummention niseme mtu fulani, mtu fulani, afu dakika ya mwisho wakutana naye ukambiti. Ukutana na mtu ambaye hujamtaja afu akakusumbua, umeona eh? Inategemea siku hiyo imekuwaje, umeamkaje au siku hiyo yani iko vipi kwako.
Okay. Ukitoa ninyi ambao mnacheza Yanga, beki gani wa nafasi yako kwenye ligi angalau watatu ambao wewe unawakubali zaidi au unasema kwamba hawa ni mabeki wa daraja la juu zaidi?
Mohamed Hussein, Mshomari, nahisi hao na ule wa Azam ule Fonte,
Yeah, Fuentes. Okay.
wana quality kubwa.
Mazoezini ni striker gani ambaye huwa anakusumbua sana? Yaani mkikutana kwenye mazoezi linakuwa bato la maana kweli kweli.
Huko mastreka sasa ni masenta beki huko. Mimi siwezi kutana nao. Au ni masenta.
Mawinga ambao mazoezini wanakusumbua.
Tofauti tofauti, yani inatokea tu, yani kama nilivyokuambia mwanzo.
Kama mwanzo.
Yani inatokea tu, yani beki ni kupigwa chenga ni kawaida. Huwezi kila muda wewe beki ukawa tu wewe tu wewe ukawini.
Kawini.
Hata mabeki wakubwa Ulaya tunaona sometimes wanapigwa chenga mpaka wanaanguka. Hiyo ndio mabeki ambao bora duniani. Umeona? Kwa hiyo sometimes inatokea hujui ni nani atakufanya kitendo hichi ni nani hivyo. Labda unaweza ukaenda kwa mtu ambaye umtarajii, hata mtu ajulikane akutia vitana matobo afu fresh.
Kibabage ulikuwa unacheza nafasi ya winga wakati huko kijana mdogo. Lakini sasa hivi kuna nafasi ambazo kama timu ya taifa ulipangwa kama wing back. Mechi ya mwisho nadhani ulicheza hivyo. Ilikupa ugumu wowote kutumika kama nafasi ya winga labda wa kushoto?
Na nafasi ya winga huwa nacheza ila ni muda mrefu.
Na inacheza yani winga kisasa anataka winga kamili, nazungumzia. Winga kamili ambayo una score, una assist, asilimia kubwa sana ni kwenye kuscore. Kwa hiyo tegemea sasa winga mimi siku hiyo nimepangwa, huwezi jua mipango ya mwalimu. Alikuwa na target kitu kipi katika mchezo kunipanga mimi winga. Umeona? Sasa unakuta mtu mwingine anajaji, kwani kacheza hivi, unajua? Kwa hiyo kila mtu ana mission yake, huwezi kumzuia mtu kuongea kitu. Kwa hiyo mimi hata ni mwalimu wa kisiwa akinipanga namba fulani naenda kacheza, sababu atakuwa anajua mpaka ananiambia niende sehemu fulani nikacheza, atakuwa anajua na mipango yake siku hiyo, labda inaweza nikafiti hiyo sehemu kutokana na matakwa yake yeye, kwa sababu yeye ndio boss.
Kama mchezo wa mwisho wewe mwalimu alikupa majukumu gani? Kwa sababu inawezekana labda alitaka uanze kukabia juu kwa sababu wewe kiasili ni beki. Mwalimu alikupa majukumu gani kwenye ule mchezo?
Haya majukumu ni game plan ya mwalimu, kwa hiyo siwezi kusema kwenye social media. Ni game plan cha mwalimu.
Nafasi yako unaizungumziaje sasa hivi kwenye timu ya taifa? Manake kuna kipindi umekaa kwa muda mrefu, sasa hivi umekuwa unaingia unatoka, kama sasa hivi kikosi ambacho kipo Kongo wewe haupo, unazungumziaje nafasi yako? Manake unakuwa unaingia toka hapo.
Mimi na imani ile timu ni ya nchi, ni timu ya wote. Yeyote yule anastahili kucheza, sio mimi tu, na wengine wapo hawajaitwa na quality nzuri tu. Kwa hiyo na imani kwa walioitwa kwa sasa ndio wapo katika ubora huo kwa sasa, wanatakiwa itetee taifa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nitacheza kimataifa.
Bwana, mechi gani ambayo unaikumbuka zaidi kwenye maisha yako ya soka?
Dhidi ya Niger, Serengeti Boys 2017.
Ilikuwa ni mechi bora zaidi kwako. Kwa upande wa klabu tukizungumzia katika ligi sasa.
Mechi yangu ya kwanza na Azam ndio mechi yangu ya kwanza ya ligi kucheza.
Okay, ukiwa na Mtibwa.
Kibabage bwana, kwenye research ambayo tumefanya kwa wachezaji tukiwauliza bwana, mchezaji gani ambaye labda anapenda kula,
Nilishajua rafiki yake.
wewe bwana tuzo hiyo umechukua.
Sasa ni kwa hapana, hapana uongo.
Unadhani kwa nini watu wengi wamekutaja wewe zaidi?
Mimi na maenemy na maadui.
Wewe una maadui.
Na maadui wengi sana.
Wanasema bwana, wakati upo Gaboni kule vyakula vile vikibaki vilikuwa vitupwi.
Hamna.
Anaambia bwana apeleka kwa Kibabage.
Wewe unavyoona mimi kwa naweza nikawa hivyo. Mimi unajua maadui wengi mimi nakwambia.
Sisi hatujui sasa.
Yaani mtu, ngoja nikwambie ukweli. Mtu ambaye anakula ambaye yani wanamuogopa Dickson Job. Dickson Job sana.
Diki anakula sana.
Ila mimi maadui wote hao maenemy. Diki, Kibwana, Msheli, yani wote ndio maadui zangu wakubwa hao.
Lakini wametaja timu tofauti ujue.
Hao watoto wanawatia sumu, wanawatia sumu wengine wengine.
Wanawatia sumu. Haina.
Tumecheza michezo kadhaa na hatujapoteza na hatujaruhusu goli. Kwa upande wangu nimejiandaa poa sana msimu na nataka niwe bora zaidi ya msimu uliopita, kwa hiyo tuzidi kumwomba Mungu inshallah.
Unahisi unaweza ukawa ni msimu mgumu tofauti na uliopita?
Ya, kwa sababu timu nyingi zimebadilika sasa hivi. Kwa hata ukiangalia kwenye msimamo wa ligi mpaka muda huu inaongoza timu ambayo yani watu hawajaifikiria kabisa. Kwa hiyo ligi imekuwa sasa hivi, kila timu inafanya vizuri.
Okay. Tumekuwa tukikuona ukicheza nafasi mbalimbali ndani ya timu si Yanga lakini vile vile hata timu ya taifa. Kwako ni rahisi ama ngumu kiasi gani?
Mimi kikubwa wanafuata majukumu ya mwalimu, sababu mwalimu ndo kama bosi wangu. Kwa hiyo anapokuambia anataka ufanye kitu fulani, unatakiwa ndo ukafanye. Hutakiwi kupinga hata kama hicho kitu unakuta labda kwa muda huo ukitaki, ila lazima uende ukakitekeleze. Kwa sababu bosi ameshakwambia uende ukafanyaje, ukakifanya.
Okay. Umekuwa na